Natumai ubuheri wa afya tunapozidi kwa pamoja asubuhi ya leo. Hakika Mungu ni mwema katika hali zote, na watu wasema kwamba anabaki kuwa Mungu katika hali zote. Karibu tena zaidi tupate kuenenda kwa pamoja. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, na tukisoma tu pale katika kitabu cha Kutoka au ukipenda Exodus sura 13 mstari wa 19 hadi 20. Exodus chapter 13, chapter 3 I mean, verse 19 and verse 20. Mistari miwili tu asubuhi ya leo. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Biblia inasema hivi: najua kuwa mfalme wa Misri hatawaacha mwende asipolazimishwa kwa mkono wenye nguvu. Kwa hiyo nitaunyosha mkono wangu na kuipiga nchi ya Misri kwa maajabu ambayo nitayafanya huko. Baadaye mfalme atawaacha mwondoke. Naam, ni wakati ambapo Mungu anamtuma mtumishi wake aenda okoe wana wa Israeli kutoka katika nchi ya utumwa, lakini anamwambia kwamba najua mfalme hatawaachilia rahisi. Of course atakuwa na ugumu kuachilia, lakini baadaye, after all, baada ya kupitia, of course hakusema ni yepi ambayo atafanya kwa ajili ya kuzuia, lakini anasema kwamba baadaye ama baada ya, after that, which after that. Na ndiposa basi nikawa nahisi asubuhi ya leo labda kuna mtu unaweza ukajaza hiyo blank space. After what? After kupitia yale ambayo umepitia, labda after kungojea muda mrefu mpaka unafika mahali unafikiria kwamba Mungu hafanyi kazi, unafikiria kwamba Mungu amekuacha, Mungu amekusahau. Kwa hivyo baada ya kupitia hayo yote, baada ya kuitwa majina, watu wamefika mahali kuita tasa, wamekuita mjinga, wamekuita mwenye hakusoma, wamekuita yule ambaye ni hana wazazi, ulizaliwa bila baba, kuna majina watu wanapenda kuitana. Lakini baada ya kuita majina hayo yote, ashukuriwe Mungu kwa sababu baada ya hayo yote anaenda kukupa ushindi. Baada ya kukaa muda mrefu bila kazi, umekaa pale, umehustle, umetuma barua. Sasa hivi vile hali inazidi kuwa ngumu, unajua kwa akili yako unajua automatically kama si kupata kazi wakati hali haikuwa hivi, so sasa hivi sitapata. Let me tell you, Mungu hafanyi vile ambavyo wanadamu tunafanya. Anaweza kabadilisha vitu at any given point. Kwa hivyo nahisi kujuza asubuhi ya leo kwamba baada ya kupitia kipindi kile ambacho umepitia, labda ulifika mahali ulikuwa mjamzito na ikaonekana kwamba kulikuwa katika hatari na mtoto akatoka, akawa na ile miscarriage. Usikate tamaa. Baada ya hayo, kunaye Mungu ambaye anaweza kupa matwins. Kunaye Mungu ambaye anaweza kupa triplets. Who knows? Baada ya hayo ni baada ya. Kwa hivyo labda kuna gharama fulani umelipa, kuna kipindi fulani umepitia madeni, umepitia kuchukiwa, umepitia kuonewa, masuala fulani hayajaingiana. Lakini asubuhi ya leo nasi kujuza kwamba baada ya Mungu anaenda kutendea. Kwa hivyo usikate tamaa. Usikate tamaa, Mungu anaenda kutendea kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo baada ya, sijui naongelesha nani asubuhi ya leo, lakini kile ambacho nahisi kujuza ni kwamba baada ya kupitia kipindi ambacho umepitia, Mungu ni mwaminifu, anaenda kutenda wema. Labda ni baada ya kuwa mgonjwa kwa muda mrefu, umeenda hospitalini, Usikate tamaa. Unajua kuna watu ambao unafika hospitali mpaka daktari haoni wewe ni mgonjwa, lakini ugonjwa wenyewe haionekani, huelewi. Baada ya kipindi hicho kirefu, usikate tamaa. Naongea pia na yule ambaye unasema mimi nimeishi kumeza dawa kama chakula. Yaani after every meal niko na madawa kumeza kiasi cha haja, times 2 times 3 per day. Baada ya hayo Mungu anaenda kukupa ushindi. Sijui nazungumzia nani asubuhi ya leo, lakini kila ambacho nahisi kujuza ni kwamba usikate tamaa. Maana baada ya hayo yote Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni anaweza yote. Kwa hiyo basi wacha tumtegemee na atatenda wema. Mimi hapa ni VMM, nikujuze kwamba usikate tamaa, wacha tumtegemee Kristo, na katika yote, baada ya hayo yote atakutenda wema. Kwa hivyo labda ni mtu ambaye unapitia machungu, disappointment, umeenda kila wakati wanakuambia we are disappointed, oh, wanakupa habari ambazo si nzuri. Labda kuna majina umeitwa, kuna hali ya ripoti ambazo umekuwa ukipata ambazo ni mbaya, kuna mambo kadha wa kadha. Lakini baada ya yote Mungu anaenda kukupa ushindi, unaenda kutabasamu, unaenda kutoa ushuhuda kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akutende wema. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, ikiwa ni asubuhi njema, twamshukuru Bwana tukitambua kwamba baada ya hayo yote Bwana anaenda kutushindania kwa jina la Yesu Kristo. Amen. God bless you katika hali zote na azidi kuenenda nawe. Shalom. Amen. Mungu akutende wema popote pale ulipo. Nashukuru sana. Mungu azidi kuwa pamoja nawe katika hali zote, maana ndiye kimbilio letu. Popote pale ulipo, nakukumbusha tu kwamba make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share. Iwapo ungependa tuombe pamoja, kuna jambo ambalo ungependa tushiriki pamoja na kadhalika, ungependa kusemezana nami, unaweza nipata pale kwa 0722 24 39 49, 0722 24 3949. Mungu akutende wema, make sure umesubscribe. Na katika yote, najua kuna watu ambao labda msimu kama huu umepitia hali ya madeni, umepitia hali ngumu tu, lakini kile ambacho nahisi kujuza ni kwamba usikate tamaa. God has a plan for you. Anakusudia mema, anakuwazia mema. Hivyo basi hamna sababu ya kukata tamaa. Labda umechukiwa tu, kuna mtu amekuchukia bila sababu, kuongelesha vibaya na kadhalika. Mtumaini ya Kristo na atakuwezesha kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom and God bless you. VMM, make sure you subscribe, click notification bell na Mungu akutende wema. Bye bye.